Harmonize na Kajala ni couple ambayo bado imeshika hatamu kwelikweli kupitia mtandao wa Instagram pamoja na mitandao mbalimbali. Na hivi karibuni kulikuwa kuna show kutoka Mtwara na sasa hivi wanaelekea kufanya show Kigoma. Hilo ni jambo ambalo Harmonize linampa furaha sana kwa sababu anaongozana na mke wake kila sehemu, lakini pia si mke wake peke yake. Kajala sasa hivi ana play part kama manager wa Harmonize. Kupitia siku ya birthday ya Kajala, Harmonize aliweza kufunguka mambo mengi sana, akasema kwamba mwanzoni alivyomchagua Kajala kama manager wake, watu wengi wakaanza kusema kwamba Harmonize amefeli kwa sababu Kajala hajakidhi vigezo vya kuwa manager, lakini Harmonize anasema kwamba Kajala ana uwezo mkubwa sana kufanya kazi, hivyo uchaguzi wake wa kumchagua Kajala kama manager ilikuwa ni jambo sahihi kabisa na wala hajuti. Na sasa hivi kama ambavyo naona watu wanasema kwamba Kajala akiwa na Harmonize, nyota ya Harmonize inazidi kung'aa sana. Sasa kuna jambo ambalo limetokea sasa hivi. Kajala kama ambavyo najua ndio manager wa Harmonize, na kila sehemu ambayo anaenda Harmonize basi pembeni utamkuta Kajala. Lakini kitendo ambacho amekifanya Kajala ameshangaza watu wengi sana. Hivi karibuni Kajala ilisemekana kwamba ameachana kabisa na kusikiliza nyimbo za kutoka upande wa pili. Nyimbo yoyote kutoka WCB Kajala aliacha kusikiliza kwa sababu WCB pamoja na Harmonize hawana mahusiano mazuri. Hivyo inakuwa ni ngumu sana kwa Kajala kama mke wa Harmonize kuendelea kusikiliza nyimbo mbalimbali kutoka WCB. Japokuwa kipindi cha nyuma kabla hajarudiana na Harmonize alikuwa anasikiliza sana nyimbo za Diamond Platnumz, anasikiliza sana nyimbo za Zuchu na nini, lakini this time tangu alivyorudiana na Harmonize alistop kabisa kusikiliza nyimbo kutoka WCB. Lakini cha kushangaza zaidi, kuna video moja ambayo inamuonesha Kajala amevaa gauni lake zuri kabisa, amependeza, na kwenye huo wimbo alikuwa kwenye hiyo video alikuwa anacheza wimbo wa Zuchu. Hili ni jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana, na watu wengi sana wamefurahi kuona kwamba ijapokuwa Harmonize na upande wa WCB wanabifu, lakini Kajala hatoacha kusikiliza nyimbo kutoka upande wa pili, hatoacha kusikiliza nyimbo kutoka kwa Zuchu. Na sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana ambao umeanza hivi karibuni kati ya Zuchu pamoja na Kajala. Ushindani huu watu wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anafanya juu chini ili na yeye aanze kuongelewa kama vile ambavyo Kajala na Harmonize wanaongelewa. Kuna picha mbalimbali na video mbalimbali ambazo zimesambaa sana kuanzia siku ya juzi zikimuonesha Diamond Platnumz akila good time kabisa na Zuchu, na watu wakaanza kusema kwamba hii yote ni amsha amsha ili tu Kajala na Harmonize wasiongelewe. Lakini mpaka sasa hivi Harmonize na Kajala wanashika hatamu na ni watu ambao wanaongelewa sana kupitia Instagram, licha ya Diamond Platnumz kuachia picha zake akiwa na Zuchu, na mpaka sasa hivi hatujajua kwamba wana date au ni ile tu kama kiki tu ili tu Harmonize na Kajala wasiweze kuongelewa. Hayo ni maneno pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanazidi kuongelewa kupitia Instagram, lakini cha kushangaza zaidi ni kitendo cha kumwona Kajala anacheza nyimbo mbalimbali kutoka WCB, nyimbo za Zuchu, ambayo huyo huyo Zuchu anashindanishwa naye kwamba ni nani, kapo gani ambayo imeshika hatamu, ni kapo gani ambayo inafurahiwa sana na watu kutoka Instagram. Na mpaka sasa hivi majibu ni kwamba Zuchu na Diamond Platnumz itabidi wasubiri sana, kwa sababu kapo ambayo inaongelewa sana, kapo ambayo inakubalika sana kwa sasa hivi ni kapo ya Harmonize pamoja na Kajala. Asante sana kwa habari mbalimbali. Ni muhimu sana uweze ukaminya neno limeandikwa subscribe hapo chini, kwa pembeni kuna alama kengele, utabofya pia alama kengele. Baada ya hapo utakuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.